Washington. Rais mpya wa Marekani aliyeapishwa jana amesema anataka kuweka sifa ya kuwa mmoja wa viongozi watakaoleta amani na mshikamano. Katika hotuba ya kuapishwa kwake, Trump alizungumzia kuridhishwa kwake na hatua ya kuachiliwa huru kwa mateka wa Israel na wafungwa wa Kipalestina chini ya makubaliano ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza. Baada ya hafla ya kuapishwa, Trump alishiriki kwenye sherehe za gwaride zilizoandaliwa kumkaribisha na kusaini amri kadhaa za rais pamoja na kutoa msamaha kwa wafuasi wake waliovamia majengo bunge Januari 6 mwaka 2021. Viongozi mbalimbali wakiwemo wa nchi za Kiarabu wametuma salamu zao za kumpongeza rais huyo mpya. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump ametumia mamlaka yake kama rais kuanza mchakato wa kuiondoa Marekani katika shirika la afya duniani WHO. Trump amechukua hatua hiyo jana baada ya kuapishwa kurudi madarakani kwa muhula wa pili wa miaka 4.
So we paid $500 million to World Health when I was here, and I terminated China with 1.4 billion people.
Sisi tulikuwa tunatoa dola milioni 500 kwa WHO wakati nilipokuwa hapa na nikaiondoa Marekani kwenye shirika hilo.
We have 350 compared. We have, nobody knows what we have because so many people came in illegally, but let's say we have 325.
China ambayo ina wakazi bilioni 1.4 na sisi tuna milioni 350. Kimsingi hakuna anayejua idadi yetu kwa sababu kuna wahamiaji wengi haramu walioingia hapa, lakini acha tuseme tu milioni 325 na wao wana wakazi bilioni 1.4.
They had 1.4 billion. They were paying 39 million. We were paying 500 million. Seemed a little unfair to me. We have, because so many people came in illegally, but let's say we have 325.
Wao wanalipa dola milioni 39, sisi tunalipa dola milioni 500.
They had 1.4 billion, 325. They had 1.4 billion.
Kwangu mimi hiyo si haki.
They were paying 39 million. We were paying 500 million. It seemed a little unfair to me.
Hatua hiyo ya Trump ya kuiondoa Marekani kutoka WHO imewatia wasiwasi wanasayansi wengi wakihofia huenda ikarudisha nyuma mafanikio yaliyopatikana kwa miongo kadhaa katika kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza kama vita dhidi ya ukimwi, malaria na kifua kikuu. Brussels. Mawaziri wa fedha wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kuwa na mshikamano na msimamo wa pamoja kuelekea uongozi mpya wa Marekani. Mawaziri hao wamekubaliana kwamba uchumi imara katika Umoja wa Ulaya utakaotoa ushindani ni silaha bora ya kupambana na changamoto kutoka Marekani. Katika kikao chao kisichokuwa rasmi cha chakula cha usiku, mawaziri hao wa fedha wa mataifa 27 ya umoja huo wa Ulaya pia walikubaliana kwamba mahusiano thabiti na Marekani ni muhimu kwa maslahi ya pande zote mbili, Umoja wa Ulaya na Marekani. Kadhalika, wengi wa mawaziri hao waliunga mkono kwamba hatua ya kujumuisha masoko zaidi ya nishati itakuwa na manufaa makubwa kwa jumuiya hiyo. Seoul. Rais wa Korea Kusini aliyeshtakiwa Yoon Suk Yeol amefikishwa katika mahakama ya katiba leo Jumanne kwa mara ya kwanza akikabiliwa na uwezekano wa kuhojiwa na majaji watakaoamua ikiwa anapaswa kuondoka madarakani. Rais Suk Yeol aliondolewa madarakani na bunge na kupokonywa majukumu yake mwezi Disemba baada ya kuitumbukiza nchi hiyo katika mkwamo wa kisiasa kufuatia hatua yake ya kutangaza amri ya kijeshi. Kadhalika, kiongozi huyo amekuwa wa kwanza nchini humo aliyeko madarakani kukamatwa akikabiliwa na uchunguzi wa kuhusika na uhalifu kwa misingi ya kufanya uasi. Ikiwa mahakama itapitisha uamuzi dhidi ya kiongozi huyo, atavuliwa uraisi na uchaguzi utalazimika kuitishwa ndani ya siku 60 zijazo. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa Kiswahili ya DW Bonn. Kiev. Urusi imeishambulia Ukraine kwa droni 131 na kufyetua makombora manne usiku wa kuamkia leo. Hayo ni kwa mujibu wa kikosi cha jeshi la anga cha Ukraine ambacho kimesema kwamba kimefanikiwa kuzidungua droni 72 huku nyingine 59 zikitoweka kabla kufika maeneo iliyolenga kuyashambulia. Kikosi hicho cha anga cha Ukraine kimesema kwamba baadhi ya majengo yaliharibiwa na mashambulio hayo kwenye mikoa miwili ya Ukraine, lakini hakuna vifo vilivyotokea. Kwa upande mwingine, jeshi la Ukraine limesema limeshambulia miundombinu ya Urusi ya kiwanda cha utengenezaji ndege kwenye eneo la Smolensk pamoja na kituo cha mafuta katika mkoa wa Voronezh. Na hatimaye tumalizie Geneva. Mkutano wa jukwaa la kiuchumi duniani unafunguliwa leo katika mji wa kifahari wa Davos nchini Uswisi na unatarajiwa kugubikwa na ajenda kuhusu migogoro mingi mikubwa ya siasa za kikanda. Mkutano huo unafanyika siku moja baada ya Donald Trump kuingia madarakani nchini Marekani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anataka kulitumia jukwaa hilo la kutafuta uungwaji mkono wa nchi yake. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, baada ya taarifa hiyo ya habari, miongoni mwa yale tuliokuandalia mchana wa leo, Rais wa Marekani Donald Trump asaini amri na maagizo kadha ya rais baada ya kuapishwa kama rais wa 47 wa nchi hiyo jana Jumatatu. Maelfu ya wanachama wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema wafurika katika ukumbi wa Mlima wa City jijini Dar es Salaam kwa mkutano mkuu wa chama hicho hii leo. Na makubaliano ya usitishaji vita kwenye ukanda wa Gaza yaingia siku yake ya tatu hii leo. Kumbuka hata nawe pia una fursa ya kuweza kushiriki katika matangazo haya ya moja kwa moja kwa kututumia ujumbe katika ukurasa wetu wa Facebook na pia Instagram, ambapo hapo tutaweza kusomea baadaye tunapozidi kusonga mbele na matangazo haya. Moja kwa moja tunaanza na habari kwamba rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri na maagizo kadhaa ya rais baada ya kuapishwa kama rais wa 47 wa nchi hiyo jana Jumatatu. Trump utawala wake mpya juu ya masuala mbalimbali kuanzia nishati, msamaha wa uhalifu na pia uhamiaji. Saumu Njama anaangazia baadhi ya maagizo muhimu ya utendaji yaliyotiwa saini na Trump siku ya kwanza kurudi ofisini.
Trump amewasamehe takriban watu 1,500 waliovamia majengo ya bunge mnamo Januari 6 mwaka 2021 katika ishara muhimu kwa watu waliowashambulia polisi walipokuwa wakijaribu kuwazuia wabunge kuthibitisha kushindwa kwake katika uchaguzi wa mwaka 2020.
We want a unified country.
Tunataka nchi yenye umoja. Walisema usizungumzie wafungwa wa Januari 6 ambao utawaachilia leo. Bwana, usiweke hilo kwenye hotuba yako tafadhali.
Don't put that in your speech, please.
Rais Trump pia ametia saini maagizo ya kutangaza uhamiaji haramu katika mpaka wa Marekani na Mexico kama dharura ya kitaifa inayolenga wahalifu, mashirika ya kigaidi pamoja na uraia kwa watoto waliozaliwa Marekani wa wahamiaji nchini humo kinyume cha sheria. Agizo la Trump kuhusu suala la kuwapa wakimbizi makazi mapya Marekani litasimamishwa kwa angalau miezi 4, akihoji kwamba Marekani haina uwezo wa kuhifadhi idadi kubwa ya wahamiaji. Rais wa Marekani Donald Trump kwa mara nyingine tena ameiondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa mazingira wa Paris. Kwa kufanya hivyo, Trump ameiondoa nchi hiyo ambayo ndiyo mtoaji mkubwa wa gesi chafuzi duniani kutoka kwenye juhudi za ulimwengu za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa mara ya pili katika kipindi cha mwongo mmoja. Katika hotuba yake baada ya kula kiapo, Trump alisema kwamba Marekani itaanza tena uchimbaji wa mafuta na gesi baada ya hatua hiyo kusimamishwa na rais aliyeondoka mamlakani Joe Biden. Amri nyingine ya Rais Trump iliondoa Marekani kutoka kwa shirika la afya ulimwenguni WHO kwa madai kwamba shirika hilo lilishughulikia vibaya janga la Uviko pamoja na migogoro mingine ya afya kimataifa. Hata hivyo, rais huyo mpya wa Marekani amesema anataka kuweka sifa ya kuwa mmoja wa viongozi watakaoleta amani na mshikamano. Trump na washirika wake wa chama cha Republican wamekuwa wakituhumu utawala wa rais wa zamani kwa kuhimiza ukandamizaji wa uhuru wa kujieleza kwenye majukwaa ya mitandaoni, na hivyo mara moja alitia saini agizo kuu ambalo amesema linalenga kile alichokitaja kwa kurejesha uhuru wa kujieleza na kukomesha udhibiti wa shirikisho. China imesema kwamba inatumai kushirikiana na Marekani kutatua masuala ya biashara baada ya Trump kutishia kutoza ushuru mkubwa kwa bidhaa za China.
Asante sana Saumu Njama kwa ripoti hiyo. Bado tukisalia nchini Marekani, kurejea madarakani kwa Rais Donald Trump kutakuwa na manufaa ama athari gani kwa bara Afrika? Kupata picha kamili kuhusu hili, nimezungumza na Barrack Muluka, mchambuzi wa masuala ya kisiasa aliyeko nchini Kenya.
Nafikiri kwamba Trump ameweza kujieleza bayana kwamba yeye lengo lake ni kuweka Marekani mbele. Marekani ndicho kipaumbele chake, na kwamba bara la Afrika na hata wengine wowote kutoka pande zinginezo ulimwenguni ni lazima waweze kujua kwamba yeye lengo lake ni kuweza kuimarisha uchumi wa Amerika. Ameweza kusema kwamba ataweza kutoza ushuru mkali mkali kwa Bidhaa zote zinazotoka nje. Huku kwetu Afrika, kwa kawaida kule tunapeleka vitu ambavyo tutaviita primary products. Kwa hivyo ni vitu vichache sana ambavyo huwa tumevitoa viwandani, japo kuwa tutarajie kwamba ile AGOA huenda akaipa nafasi mpya, kwa sababu hiyo AGOA ambayo imeweza kuwa ikipeleka bidhaa ambavyo vimechaguliwa vya kilimo na vitu vinavyohusika na kama nguo namna hii inakamilika mwezi wa 10 mwaka huu. Labda huenda akapeana nafasi.
Umezungumzia kwamba zaidi kipaumbele cha Trump ni Marekani na kwamba pia itazingatia zaidi kutoza kodi za juu kwa bidhaa ambazo zinaingia nchini mwake, sio?
Naam.
Lakini tukiangalia msimamo wa Trump kuhusu sera za kimataifa kama vile kuepusha vita na kujenga mazingira ya amani, una athari gani katika kutoa misaada ya kibinadamu na pia maendeleo kwa nchi za Afrika, hasa zile ambazo tunaona zinashuhudiwa na migogoro?
Vita mara nyingi ni vitu ambavyo vimekuwa vinachochewa na hayo mataifa ya magharibi, Marekani wakiwa mojawapo, na huwa hasa wanajificha kwenye mstari wa nyuma kabisa, na ni vitu ambavyo vinatokana na kule kuweza kuuza zana za vita, ni kuweza kuendeleza mambo yao ya mahitaji ya madini kutoka Afrika, hasa maeneo kama vile DRC, maeneo kama Jamhuri ya Afrika ya Kati. Wataweza kuwa wanafikiria kwamba watakuwa wanapunguza vita. Lakini anapozungumzia amani ulimwenguni kwa jumla, tuweze kuwazia hili swala la Panama Canal ambalo ameweza kuzungumzia na kusema kwamba Panama Canal anaenda kuichukua. Hapo utaona ni kama kwamba tayari anajitayarisha kwa sera ya kivita. Umeona kwamba ameweza kusema kwa guba la Mexico kuanzia sasa litakuwa ni guba la Marekani. Hapo hivyo kuna mzozo anauchochea, anautarajia. Kwa hivyo sio ukweli kwamba atakuwa,
Sasa Bwana Muluka, unapotoa mifano hiyo inajenga taswira na picha kwamba huyu ameingia na kifua cha kutaka kuzua vita katika maeneo mengine.
bila shaka yeye ameweza kuingia akiwa na huo mtazamo wa kuweza kuzoa vita.
Bwana Muluka, katika hotuba yake Trump jana aliweka wazi kwamba jinsia zitakazotambulika nchini Marekani ni mbili tu ambazo ni kike na kiume.
Naam.
Uamuzi huu utakuwa na athari gani kwa makundi mbalimbali ya kutetea haki za jamii ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, hasa kwa kutegemea msaada kutoka Marekani?
Itakuwa ni vigumu, hawataupata kamwe. Siasa zake za mambo ya kijinsia ni siasa za mrengo wa kulia. Afrika nafikiri wengi watafurahia hilo jambo, kwa sababu kuna nchi nyingi za Kiafrika ambazo zimekemea hiyo mitindo ibuka ya jinsia zinazozidi mbili. Kama hapa Uganda nafikiri wamepata nafuu kubwa, sababu wameweza hata kutunga sheria kalikali dhidi ya hayo mambo ya mapenzi baina ya watu wa jinsia moja. Hapa Kenya ingawa hatuna hizo siasa kalikali dhidi ya hao watu, lakini nafikiri pia walio wengi watafurahia na atapata kuungwa mkono tu na makanisa mengi, madhehebu mengineyo hapa Afrika.
Bila shaka tunavuma kwa kishindo. Tunaelekea nchini Tanzania hivi sasa ambapo maelfu ya wanachama wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema tayari wamefurika asubuhi hii ya leo katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam ambako kunafanyika mkutano mkuu wa chama hicho leo, mkutano ambao utaamua kati ya Freeman Aikael Mbowe, Tundu Antipas Lissu au Odero Charles Odero kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Chadema kinafanya uchaguzi huo wakati kikisherehekea miaka 32 ya kuzaliwa kwake. Florence Majani ametuandalia taarifa hiyo.
Ama kwa hakika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam uliopo wilaya ya Ubungo leo umegubikwa na shamra shamra za aina yake, wakati mkutano mkuu wa Chadema ambao utatoa maamuzi yani nani atakuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa miaka 5 ijayo ukiendelea. Maelfu ya wanachama, wanaharakati, wanahabari, mabalozi na asasi za kiraia tayari wamekwisha fika katika eneo hilo jijini hapa kushuhudia uchaguzi huu wa aina yake, ambapo mwenyekiti wa sasa wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe, makamu mwenyekiti upande wa bara Tundu Antipas Lissu na Odero Odero, mwanachama wa Chadema, wakiwania nafasi ya juu kabisa ya chama hicho. Nafasi ya umakamu mwenyekiti upande wa bara inawaniwa na Hezekiel Wenje, John Heche pamoja na Matayo Gekul. Nje ya ukumbi huo, wafuasi wa Chadema walionekana wakiwa wameshika bendera za chama hicho, wengine wakipuliza vuvuzela, wengine wakiimba nyimbo za hamasa na kutaja majina ya wagombea wanaowavutia. Misururu ya magari na pikipiki hali kadhalika zenye bendera za Chadema ndivyo vilivyoijaza barabara kuu ya Sam Nujoma, wilaya ya Ubungo, kuanzia asubuhi ya leo. Shamra shamra hizi kadhalika zilisindikizwa na ulinzi mkali wa jeshi la polisi, ambapo magari zaidi ya 10 ya polisi yalionekana yakiwa yametanda katika eneo hilo la Mlimani City. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, ameeleza sababu ya kuweka ulinzi mkali katika mkutano huo.
Eneo hili la Mlimani City kwa sababu sasa kunakuwa na ongezeko kubwa la watu kulingana na hali hii ya mkutano ambao uko hapa. Watu wa kwanza ambao wapo kama kawaida, alafu umeongeza na hawa wengine wa mkutano. Kwa hiyo kuwepo kwa usalama au kuongezeka kidogo kwa masuala ya kiusalama ni swala la kawaida la mikakati ya masuala ya kiusalama.
Mnamo saa 4 na dakika 15 asubuhi, mgombea wa nafasi ya wenyekiti Tundu Lissu aliwasili ukumbini hapo akiwa na gari lake ambalo Septemba 2017 lilishambuliwa na yeye akiwamo ndani na watu wasiojulikana mjini Dodoma, na yeye kuepuka kifo katika tukio hilo. Wafuasi waliokuwa nje ya ukumbi huo walishangilia. Dakika chache baadaye, Freeman Mbowe, mgombea naye wa nafasi ya wenyekiti, aliingia ukumbini huku akishangiliwa na mamia ya wafuasi wa chama hicho. Mwanahabari mkongwe nchini Tanzania Neville Meena ametoa maoni yake kuhusu uchaguzi huu.
Kiongozi atakayechaguliwa akaamua kujenga upya kile chama, kwa maana ya kuyarudisha makundi yote kwenye meza na wakakubaliana, basi watakuwa na chama imara sana baada ya uchaguzi.
Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
DW tunavuma kwa kishindo.